Naipenda nchi yangu, uzalendo kwanza. Hii ni kauli mbiu ya vijana wa WAVITA wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Nini maana ya WAVITA? WAVITA maana yake wanasiasa vijana Tanzania. Siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2023, vijana wa WAVITA wilaya ya Ilala walifanya usafi katika zahanati ya Kinyerezi. Vijana wameeleza mambo mbalimbali ambayo yamewapelekea kufanya usafi katika zahanati hiyo na maeneo mengine.
Kwa majina naitwa Prosper Cyprian Thomas, ni katibu wa WAVITA wilaya ya Ilala. Na wakaribisha ndugu zangu wa WAVITA wilaya ya Ilala kuja leo. Ni siku tarehe 30 mwezi wa 6, siku ya Ijumaa. Tumekuja katika zahanati ya Kinyerezi kufanya matendo ya huruma. Tunakaribisha wana Ilala, wilaya zote, wilaya jirani, kata jirani, kuja kufanya matendo ya huruma. Pia na hasa vijana watoke kijiweni waje jiunge na WAVITA. Maana WAVITA ni ndoto, fursa na malengo, ndoto na fursa. Kwa hiyo jitokezeni kwa wingi, karibuni Ilala. Mimi ni katibu bingwa kabisa wa wilaya ya Ilala. Karibuni sana WAVITA, asanteni sana.
Naam, hujambo na karibu Mtanzania mwenzangu, ukaribishe moja kwa moja katika tukio letu hili la kufanya usafi. Kwa majina naitwa Akida Salmini Akida, mimi ni mwenyekiti wa WAVITA, wanasiasa vijana Tanzania, kata yetu hii ya Kinyerezi. Na leo tumekuja katika eneo letu la zahanati Kinyerezi kwa lengo la kufanya usafi. Lengo la kufanya usafi kama nia yetu ya kuonyesha matendo ya huruma katika kata yetu ya Kinyerezi. Na sisi hatutoishia hapa, huu ni mwanzo. Tuna sehemu nyingi ambazo tumeplani kwenda. Tunakushukuru kwa kuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao imekufikia habari hii. Lengo letu ni kuhakikisha tunawahamasisha vijana katika kuipenda nchi yao, ndio lengo letu kuu. Na nichukue fursa hii pia kushukuru uongozi mzima wa kata yetu ya Kinyerezi, lakini pia na kata za jirani tumeshirikiana nao kwa pamoja kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Vile vile viongozi wa WAVITA kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya wilaya, kiongozi wangu Prosper naona anawajibika. Umeona? Kwa hiyo nafasi hii nipende kuichukua kuwashukuru wao katika kulikamilisha hili jambo. Niseme sisi tumefurahi sana kushirikiana na wenzetu wa hospitali hii.
Naitwa Yusuf Hassani, mjumbe wa baraza wa wilaya wa WAVITA. Natoa shukrani za dhati kwa uongozi wangu kwanza na kwanza, tukianza na mwenyekiti, katibu, naibu mwenyekiti, katibu msaidizi. Sawa. Lakini pia tumekuja WAVITA leo kufanya jambo la zahanati kwa usafi, yaani kufanya usafi. Usafi ni ambalo hatua ya kwanza tunataka kuifanya WAVITA, kwamba tukio la kwanza kwetu sisi, lakini tumeweza kuanza kufika hapa na kufanya usafi katika zahanati yetu ya Kinyerezi, kata ya Kinyerezi, kuwaendo wagonjwa wetu, kuwaendo viongozi wetu, kuwaendo hata wafanyakazi wa zahanati ya Kinyerezi. Kwa hiyo natoa shukrani za dhati sana WAVITA oye.
Mimi kwa majina naitwa Masaula Samuel Masaulwa, ni mwenyekiti wa WAVITA wilaya hii ya Ilala. Na kama tulivyosema toka mwanzo, tulikuwa hapa zahanati ya Kinyerezi kwa ajili ya kujitolea kusafisha hii zahanati, na sasa imefikia tamati ya shughuli yetu hii. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kufanya hii kazi mpaka sasa tunamaliza, na pia niushukuru uongozi wa hospitali nzima kwa kutupokea na kutusaidia mpaka hapo tulipofikia. Pia niwashukuru timu yangu, viongozi wenzangu, makamu mwenyekiti, katibu, wajumbe wa baraza na wanawavita wote wa wilaya ya Ilala. Nawashukuru sana sana, na niwaombe endelee kuwa na moyo huu wa kujitolea. WAVITA, naipenda nchi yangu, uzalendo. Asante.
Endelea kuangalia Miwago TZ kupitia YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kujionea matukio mbalimbali.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.